Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda nileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya nifahamishe tu ni kaunti ipi, ukiwa mataifa mengine nifahamishe tu ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatazama wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita katika Wizara ya Usalama wa Ndani, Dr. Fred Matiang'i, baada ya kuungana na Rigathi Gachagua, sasa amevamiwa na kushambuliwa ghafla. Ni kivipi amevamiwa na sababu ni zipi? Hayo ndiyo tunaenda kuchanganua katika uchanganuzi huu. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utukabidhi a like unapoendelea kutazama hii kanda, na ikiwa wewe ni mgeni na maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ukiona umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, nasema asante. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Ukimaliza kutazama, sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao mwingine wa Facebook. Without wasting your time, back to today's analysis. Naomba niweke sauti kwa sababu Rais William Ruto alikuwa katika ziara ya maendeleo katika kaunti ya Narok. Kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii kule Nyanza, Silvanus Osoro aliweza kumvamia ama kumshambulia Dr. Fred Matiang'i kisiasa. Naomba tusikize ni kipi ambacho alizungumza kuhusiana na Dr. Fred Matiang'i. Tusikize.
Mwingine pia ako na uchungu kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimaliza term yake na yeye wakaenda pamoja. Sasa hiyo uchungu yote, Your Excellency, si yako. Wewe endelea kazi yako. Wakisema must go, tunasema must go on.
Umeyasikia hayo madai, na amesema ya kwamba anadai kwamba Dr. Fred Matiang'i yuko na uchungu mwingi kwa sababu mkubwa wake ambaye alikuwa rais wakati mmoja Uhuru Kenyatta walienda pamoja naye nyumbani, hawana kazi ya kuifanya sasa hivi. Naomba tusikize tena Samson Cherargei ambaye ni seneta wa kaunti ya Nandi, naye vile alivyosema hapo awali.
Kabla Matiang'i hajakuja kuomba rais, lazima atuambie akiwa waziri wa Interior Ministry, mbona miili ya vijana wetu walikuwa wanapatikana River Yala? Mbona miili ya vijana walikuwa wanapatikana Tsavo? Mbona vijana walikuwa wanauawa hapo DCI container? Hata nimeona wameenda kudanganya Matiang'i. Matiang'i anataka kutumia ile pesa akina Uhuru waliiba, hatukuomba kiti ya rais. Hii shida tuko naye Kenya hii. Na nataka niseme nikiwa nyumbani hapa Nandi, ile uchumi mbaya iko Kenya hii ni kwa sababu Uhuru Kenyatta aliharibu uchumi wa Kenya hii. Hiyo pesa wameiba, wanataka kuja kupatia Matiang'i aombe urais.
Vile umesikiza, viongozi hawa wawili ni wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongoza taifa letu la Kenya. I want to put this into perspective so that we can understand the reason behind attacking former Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i. Mazungumzo haya yanamaanisha nini? Point number 1. A Kenya Kwanza coalition is not happy for Dr. Fred Matiang'i after joining former Deputy President Rigathi Gachagua's camp politically. Tulimuona siku ya Jumapili Daktari Matiang'i akiungana na wanasiasa wengine kule Wamunyoro. Sasa wakaungana pamoja kisiasa. Jambo hili haliwezi kufurahisha mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongoza, kwa sababu wakati Rigathi Gachagua alifukuzwa katika serikali ya Kenya Kwanza, wengi walidhani ni mwanzo wa kuanguka wa Rigathi Gachagua kisiasa. Lakini siku hizi kila wakati Wamunyoro ama eneo la Wamunyoro limeonekana kuwa ngome ama political center where politicians do meet. Kumeonekana kwa muda mrefu wanasiasa wakiendelea kuingia nyumbani mwake Rigathi Gachagua, na kuingia kwao ni kupanga siasa za Kenya. Vile walidhani Gachagua ameisha, sasa anaendelea kupokea wingi. Na wakati walishtuka wakaona Rigathi Gachagua ameweza kumpokea Dr. Fred Matiang'i, sasa Matiang'i hawezi kukubalika, ndio maana anashambuliwa na kuvamiwa kisiasa. In short, Gachagua kuingia kwa mrengo ama Matiang'i kuingia kwa mrengo wa Rigathi Gachagua is a plus. Yaani ni kufaulisha shughuli za njama zile ambazo wanazipanga katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, na muungano ule vile unaonekana is a threat politically in this nation ahead of 2027 general elections. Number 2, matamshi haya ya Osoro yanamaanisha nini? Osoro is a political enemy of Dr. Fred Matiang'i. Ni adui wa Fred Matiang'i kisiasa. Kwa sababu gani? Wakati wa kampeni zilizopita za mwaka 2022, Osoro aliweza kusikika akisema ya kwamba baada ya Uhuru Kenyatta kung'atuka mamlakani, Matiang'i hatakuwa hata chairperson wa Tea Center. Okay? Baada ya Matiang'i kuonekana katika eneo la Gusii aliporejea kutoka ng'ambo USA, umati uliweza kufurika. Osoro akaona mabadiliko makubwa kwa yule ambaye alikuwa anadhani hawezi kuwa kitu. Ndio maana Matiang'i alipotembea kule Nyanza, to be specific in Gusii region, there is a strong signal that was sent to Silvanus Osoro that Matiang'i is powerful politically, vile aliweza kujaza katika kaunti mbili za Kisii na Nyamira. Kumaanisha Matiang'i proved Osoro wrong politically for what he saw when Matiang'i came back from United States of America. Ndio maana anaendelea na mashambulizi yake kwa Fred Matiang'i kwa sababu ya siasa zile ambazo zinaenezwa humu nchini. Number 3, Osoro is one of the political loyalists to the current president William Ruto. Ni mwandani, a close ally to Ruto. Kwa hivyo lazima atetee serikali ambayo anayoihudumia. When you are in government, you always attack opposition.
When you are in opposition side, you always attack the government to keep it on toes. Okay? So siasa ziko kwa njia hiyo. Kwa hivyo tunapoona Osoro anamshambulia Daktari Fred Matiang'i ni kwa sababu ya siasa na mrengo ule ambao yupo kama kiongozi. What do you think? Matamshi ya wale ambao wako katika serikali kumshambulia ama kumvamia kisiasa Matiang'i kunaweza kubadilisha siasa za Dr. Fred Matiang'i kwa safari ya kuelekea Ikulu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.